Na kustaafu kwa askofu hivi kuna kuwaga ni vipi? Yaani kuko namna gani?
Sisi kwetu kustaafu, nafurahi tu na ni swali rahisi. Unafanya kazi ya uaskofu ukifikisha umri wa miaka 75, wewe mwenyewe lazima uombe kuondoka.
Aha.
Miaka 75.
75.
Kwa hivyo nimefikisha umri wa miaka 75, nikaandika barua, nikaomba, wakakaa kimya. Baada ya miezi 6 nikapata jawabu.
Ukapata jawabu.
Kwa hiyo nikaondoka.
Na saizi Mungu akubariki una miaka 81 mwaka huu.
Yes, ndio. Mimi nimeondoka mwaka ule wa 2018. Nimeondoka 18 Disemba. Akaingia askofu huyu aliyenifuata, yuko anaendelea.
Ndio.
Kwa hivyo mwaka huu ni wa 5 toka nimeondoka.
Oho. Lakini yako mengi ambao unayafanya licha ya kwamba umekuwa ni askofu mstaafu, la askofu mkuu mstaafu, lakini yapo mengi ambayo unayafanya tunayaona uko kwenye makongamano, mara kwenye misa, uko ukifanya mambo mengi zaidi. Pengine labda nitamani kufahamu karama ipi hasa ambayo inakuvuta mpaka leo tunakuona kama ni kijana tu na huko unaendelea kuhubiri kwenye makongamano ya Charismatics, na sijajua pengine labda Charismatics ni sehemu ambayo uliona kwamba inafaa zaidi au tangu awali hiyo karama ilichipukia, maana katika historia sijasikia kuna kipindi ulijiunga na chama cha kitume cha Charismatics.
Unajua, ni kujibu tu moja kwa moja bila shida yoyote. Unajua mimi ni padri.
Ndio?
Kwa hivyo upadri si staafu bwana. Hata mtu angefanya nini. Jinsi nilivyoingia, Mungu alivyoniita kuwa padri, huo upadri unaisha siku 4 baada ya kuzikwa kaburini.
Siku 4 baada.
4 baada ya maziko. Sasa akinipa nguvu kidogo, mimi nataka niwe padri, na padri kazi yake kuungana na Mungu na kufanya juu chini, wengine nao wawe kitu kimoja na Mungu. Huo ni wajibu. Alafu amenitaka niwe nabii. Yaani nabii ni yule anainua yaliyoanguka, anaganga yaliyoumia.
Mia.
Na hiyo siwezi kuiacha.
Ndio.
Na vile vile anafanya juu chini kuzuia mabaya yasitokee kwa watu na kwa familia na kwa jamii.
Ndio.
Alafu mwisho yeye huyu padri ni mchungaji, na mchungaji anachunga kondoo wa Mungu. Na hiyo kazi ambayo amenipa ya upadri na wito huo, sio kazi, ni wito, ndio unaoendelea nao na ndio unaonisukuma mbele. Na kama kuna kitu unasema karama ni hiyo. Alafu kwa undani ninaona sana kwamba wito huu Mwenyezi Mungu ameniitia niwe padri. Na sio padri wa kukaa tu, ni padri wa kushuhudia, kutoa ushuhuda. Ndio maana watu wakiona charismatic inaenda, si hapo tu, kila mahali, kwenye vyama vya kitume nipo, kwenye familia nipo, kwenye shughuli zote za vijana nipo, kwa watoto nasikia ile hamu ya kusukumwa, yani ile wanaita charismatic ni kanisa ambalo ndilo nina ile empowerment au wanaita uwezesho wake Roho Mtakatifu. That's what is called charismatic. Yani ukisikia charismatic ni mtu ambaye anasukumwa na ule wito aliopewa na Mungu. Na wito alionipa Mwenyezi Mungu ni wa Ukristo. Kwanza nilianza ubinadamu. Niangalie kabisa kwamba binadamu wenzangu wanapatiwa hiyo haki yao ya ubinadamu. Alafu niangalie kabisa kwamba wengine pia nao wanaheshimu ubinadamu. Alafu ingine Ukristo, tunakuwa Kristo mwingine. Karama zake Kristo ni ukuhani, uchungaji, ni ukuhani, unabii na uchungaji.
B Ngaji.
Yaani yeye kazi yake kwenye ukuhani kutakatifuza, ni karama hiyo. Alafu ya pili kwenye unabii kufundisha. Alafu ya tatu kwenye uchungaji, lazima aendee watu awe mchungaji mwema. Hiyo ndiyo inayonisukuma mpaka leo.
Leo.
Asante.